Hello, hello champions. Good morning, good morning. Habari za asubuhi. Karibuni sana wote. I hope wote tuko ready and tupo excited and karibuni sana. Itakuwa Jumamosi moja nzuri sana. Unajua ukianza siku na mambo mazuri, then definitely siku yako itakwenda vizuri mno. Mimi huu msemo ambao unaonekana hapo kwenye screen naupenda sana na uheshimu sana, alafu najua una ukweli kwa kiasi kikubwa sana kwamba champions are not made in gyms. Yaani machampion hawatengenezwi gym. Yaani gym hapa anamaanisha machampion hawatengenezwi kwenye kitu ambacho kinaonekana kwa nje. Unajua gym unaenda kufanya mazoezi unaonekana unapiga chuma hivi, no, hautengenezwi pale. Lakini uchampion unatengenezwa kutokana na kitu ambacho unacho ndani mwako, yani ndani kweli kweli kule, ile ndoto uliokuwa nayo, usongo uliokuwa nao, malengo uliokuwa nayo, hivyo ndo vitu ambavyo vinakufanya uweze kuwa champion. Na I'm so excited kwenye hii meeting kwa sababu unajua mwezi Novemba ni mwezi muhimu sana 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 kwenye biashara yako na kwenye maisha yako. Mwezi Novemba ni mwezi muhimu mno, na tunavyoendelea na hii meeting, tunavyoendelea na hii training, itakuwa na mambo mengi makubwa mazuri. Tunavyoendelea utaona kwa nini nasema mwezi Novemba ni mwezi muhimu sana kwenye biashara yako, ni mwezi muhimu sana kwenye maisha yako pia vile vile, kwa sababu biashara inaenda kugusa maisha yako kwa kiasi kikubwa sana. Sasa ili tuhakikishe ya kwamba tunakwenda mbali, tunasonga mbele, ni muhimu kuangalia kidogo tulikotoka, alafu kuweka nguvu kubwa zaidi na kuweka akili kubwa zaidi kwenye wapi ambako tunaelekea. Mimi nafurahi kwa sababu najua watu wote ambao tupo kwenye hii meeting hapa ni machampion tayari. Yaani tuna kitu ndani mwetu ambacho kinatusukuma. Kuna wengine najua mtaiangalia hii meeting ikiwa recorded, wewe pia ni champion. Kuna wengine mpo makazini mmeshindwa kuwa kwenye hii meeting ikiwa live, unaiangalia ukiwa recorded, wewe pia ni champion. Kuna wengine ambao labda imekuwia ugumu kweli kweli kuwa kwenye hii meeting, VPN imegoma, lakini upo hapa, wewe you are a champion. Na as champions muda wote tunataka kuhakikisha kwamba tunapiga hatua kwenda mbali, kwenda juu, kwenda juu zaidi. Muda wote lazima tuhakikishe tunapiga hatua. Na mimi nafurahi kwa sababu nikiangalia biashara yetu tunapiga hatua. Ningependa ni share kidogo tu ili uweze kujipongeza. Kama upo na fabu hapo karibu yako, naomba ufungue hiyo fabu chap chap, pushu, we enjoy your fab. Ni share tu CC kidogo za nchi. Mwezi Septemba tulifanya CC 1615 mwezi Septemba. And then Oktoba mwezi uliopita tumefanya 1673. Oktoba ya mwaka jana tulifanya 1508. Kwa hiyo hii inakuonyesha kabisa wapi ambako tunaelekea kwenye biashara, na huu mwaka kama nchi tuna lengo la kukua zaidi ya mwaka 2019. Kwa hiyo naomba jamani, makofi na vigeregere kwa wote ambao mpo hapa. Kila oda ambayo umeifanya, kila oda ambayo imefanywa na mtu kwenye timu yako imechangia kwenye hizi 1673 mpaka tukapata hiyo growth ya asilimia 3.5. Na nataka tu nikupe hongera kubwa zaidi kwa sababu hizi CC 1673 ndo CC kubwa kuliko zote ambazo tumezifanya mwaka huu, na hata mwaka jana wote hatujafika hizi CC. Sina uhakika sana na mwaka 2018, lakini najua kwa miaka zaidi ya miwili iliyopita hatujagusa CC 1673. So I am super excited, na hii yote inaonyesha wapi ambako tunaelekea. Hii inaonyesha ya kwamba huko mbele tunapoenda ni pakubwa, na pengine wengine mnafahamu, wengine labda ni wageni hamfahamu sana, lakini lengo letu kubwa sisi kama nchi ni ku reach 2K, 2000, CC 2000. Na mimi naamini kabisa kabisa huu mwezi Novemba, ingawa ni mwezi mfupi, tutafunga mwezi tarehe 28, lakini kwa jinsi ambavyo tumeanza kwa spidi, kwa kasi, najua hizo CC 2000 zinakuja bado bila mashaka yoyote ile. That's where we are going. So naomba nirudi kwenye kuongelea huu mwezi Novemba. Ufanye nini ili uhakikishe mwezi Novemba unakuwa mwezi muhimu kwako? Kwa sababu mwezi Novemba tayari ni mwezi muhimu, lakini unahitaji kufanya nini ili uwe mwezi muhimu kwako? Make it a November to remember. Nini ufanye ili Novemba iwe muhimu kwako? Na nilianza kwa kusema tupo kwenye mwezi muhimu sana, Novemba, mwezi muhimu kupita kiasi. Kwa nini huu mwezi ni muhimu kupita kiasi? Cha kwanza, Novemba ipo katikati ya kumaliza 2020 na kuianzisha 2021. Yaani unachofanya sasa hivi kinaenda kugusa 2020 yako inaisha vipi, lakini pia kinaenda kugusa 2021 unaenda kuianza vipi. Unachofanya sasa hivi, ulichofanya Januari 2020 pengine kinaweza kisiguse 2021, Lakini unachofanya sasa hivi Novemba 2020 kinaenda kugusa 2020 inaishaje, lakini pia kinaenda kugusa 2021 inaishaje. Kwa hiyo huu unakuwa ni mwezi muhimu wa wewe kukaa na kutathmini, kuweka malengo yako, kuweka plani yako, kuweka mkakati wako ili 2020 iende vizuri, lakini pia ili 2021 uwe mwaka amazing sana kwako. Na mimi nikuuliza au wewe ukajiuliza, sasa hivi tunavyoongea, kati ya 2020 na 2021 ipi muhimu kwako? Ipi muhimu kwako? 2020 au 2021? Ipi ambayo unataka iwe amazing? 2020 au 2021? Bila shaka ni 2021, kwa sababu bado ni kubwa, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi. Sasa ili 2021 iweze kuwa amazing, na nitajaribu kushare huko mbele amazing 2021, ili 2021 yako iweze kuwa amazing, vitu gani vya kuangalia, vitu gani vya kufanya, uwaze kuachieve vitu gani ili 2021 iweze kuwa amazing pia kwako. Tutaviongelea hivyo vitu pia vile vile. So ili uhakikisha kwamba 2021 inakuwa amazing, cha kwanza ambacho nataka ujikumbushe ni kwamba activities nyingi ambazo unazifanya ili zianze kukupa matokeo, ili uone matokeo makubwa ya activities zako, huwaga inachukua wiki 4 mpaka wiki 8. Wiki 4 mpaka wiki 8. Maana leo ukianza kupambana kupush kweli business yako, inawezekana matunda makubwa, matunda utayaona sasa hivi, lakini matunda makubwa ya matokeo ya kazi unaoifanya sasa hivi yatakuja baada ya wiki 4 au wiki 8. Maanake baada ya mwezi au miezi miwili. So nataka utathmini kidogo hapo. Tuna 2021 ambayo inaanza baada ya takriban miezi miwili. Maanake ukipambana sasa hivi champion, ukipambana sasa hivi, ukaweka focus vizuri sasa hivi, ukaamua kuto relax sasa hivi, ukaamua kutopumzika, ukaamua kupush sasa hivi, unaenda kuisaidia 2020 yako inaisha vizuri. Muhimu kuliko zote, unaenda kufanya 2021 inaenda kuanza vizuri. Na nikiwaza 2021, unajua malengo ni kitu ambacho mtu unatakiwa ujiwekee wewe mwenyewe. Mimi nikuwekea wewe malengo yanakuwa hayana nguvu. Mimi kitu pekee ambacho naweza nikakuonyesha ni nini kinawezekana, kipi ambacho unaweza ukapambana nacho, kipi ambacho ukijipanga vizuri utapiga hatua sana. Mojawapo ya kitu ambacho mimi nikiangalia kwenye maisha yangu ya Forever, nikiulizwa Enos, leo ukirudi nyuma 2007, kitu gani ambacho ungependa ukifanye vizuri zaidi? Kuna mengi ambayo nimeyafanya vizuri, lakini kitu gani ambacho ungependa ukifanye vizuri zaidi? Nisema nirudishwe 2007, nikiulizwa kitu gani ningependa nikifanye vizuri zaidi, then nitasema ningependa kuanzia mwanzo nilivyoanza biashara, ningeonyeshwa namna gani naweza nikapanga malengo yangu ya miaka miwili mitatu kwenda mbele, miwili mitatu kwenda mbele, miaka miwili mitatu kwenda mbele. Najua kuna wengi mnanisikiliza hapa mnasema Enos bwana, acha nayo mambo ya miaka miwili. Mimi nahitaji kitu sasa hivi, nahitaji hela sasa hivi. Enos, unataka nikae miaka miwili mitatu ndo ninunue gari? No, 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 sitaki tena Uber, sitaki tena bajaji, sitaki tena bodaboda. I need my car right now. Naelewa kabisa ukisema hivyo. Sasa ili uhakikishe ya kwamba unapata unachokitaka sasa hivi, alafu pia vile vile unapata kikubwa cha baadaye. Niweke hapo sawa vizuri. Unapata unachokitaka sasa hivi au unachokihitaji sasa hivi. Inawezekana sasa hivi unahitaji kodi, unahitaji, kuna deni linakusumbua, kuna vitu vinakuudhi sasa hivi. Ili uhakikishe unapata hicho, lakini pia kikubwa cha baadaye unakipata, basi unahitaji kuweka malengo ya muda mrefu. Sasa hivi tunavyoongea mwezi Novemba is the perfect time, muda mzuri sana wa kujiuliza mimi nataka nipate nini 2021, kwa sababu karibu kila kitu ambacho unatamani kukipata 2021 ukikianzia sasa hivi unakipata kwa uhakika. Ukianza sasa hivi ukiwekea mikakati unakipata kwa uhakika. Malengo yako binafsi naamini unayafahamu. Mimi nitakusaidia kuonyesha nini ambacho kinawezekana kwenye biashara ya Forever, nini ambacho unaweza ukakipata kwenye business ya Forever kuanzia mwaka 2021 ukaamua sasa hivi kupambana nayo. Na cha kwanza, kama ni mgeni, kama ni mwenyeji, haijalishi. Cha kwanza ambacho nataka ukielewe leo ni ego manager. Ego manager. Najua kuna mtu ambaye unanisikiliza hapa, labda wewe ni Novus customer, ndio umeanza biashara siku chache zilizopita and unanisikia naongelea mambo ya ego manager, pengine unajiuliza ego manager ni kitu gani, na hivi kweli mimi niwaze ego manager sasa hivi wakati labda bado sijaweza kuachieve hata supervisor au sijaweza kuachieve hata assistant supervisor? Inawezekana kabisa unawaza hivyo, na mimi wala siwezi kukulaumu na kuunderstand 100% na kuunderstand. Na hapo hapo pia vile vile nataka uone nguvu ambayo ipo kwenye kuweka malengo makubwa ya baadaye, malengo makubwa ya baadaye, alafu ukarudi nyuma, ukarudi nyuma mpaka ukajua sasa hivi unaweza ukapata nini. Kuna msemo mmoja Jim Rohn alisema enough ni kitu gani? Yaani ukisema I've done enough, enough ni kitu gani? Enough sio haipimwi kwa kiwango cha kitu fulani. Enough inapimwa kwa doing the best you can do. Yaani kama umefanya CC 10 and CC 10 was the best you can do, yani ulikuwa hauna uwezo wa kufanya zaidi ya 10, then you did enough. Kama umefanya 10 lakini kumbe ulikuwa una uwezo wa kufanya 20, you did not do enough. Na kitu ambacho kinaweza kikamfanya mtu anyong'onyee aumie roho sana ni atakapoangalia nyuma kwenye maisha yake alafu akagundua kumbe nilikuwa na uwezo wa kuendesha Range Rover Vogue alafu nikaishia kwenye Toyota RAV4. Sio kwamba Toyota RAV4 ni gari mbaya, lakini huwezi kuilinganisha na Vogue. Kumbe nilikuwa na uwezo wa kumiliki kijiji cha magorofa nikaishia kuwa na gorofa langu mimi mwenyewe personal. When you look back alafu ukarealize ya kwamba haukutumia your potential to the maximum. When you look back alafu ukarealize ya kwamba nguvu ambayo umeiweka ungejipanga vizuri kidogo tungekufikisha mbali. So let's talk about ego manager. Ego manager. Kama ni mgeni, una siku chache kwenye biashara, understand ego manager ni kitu gani na namna gani next year wewe ambao unanisikiliza hapa unaweza ukawa ego manager. Na hichi ambacho tunakiongelea hapa ni muhimu na kinaendana na misingi ya biashara yetu. Unajua biashara yetu ina nguzo, ina pillars. Nguzo zetu ni tumia bidhaa, uza bidhaa, shirikisha watu biashara, alafu kitu cha nne kuwa 4cc active. Hii ni nguzo kwenye biashara. Na ndio maana mtu ambaye hafanyi 4cc tunajua kabisa huyu mtu anakosa pesa na amejoin Forever ili atengeneze kipato, anakosa kipato huyu mtu. Huyu mtu inawezekana akashindwa kufika kwenye malengo yake makubwa kwa sababu tu hayuko 4cc active. Kitu cha tano, hivyo ni vinne vimeongelewa hapo. Kitu cha tano, nguzo ya tano kuu kwenye biashara yetu ni go for incentives. Go for incentives. Sasa tukisema incentive tunamaanisha nini? Tuna incentive ndogo ambazo waga tunaziandaa kama nchi. Tarehe 21 kuna incentive watu wanakwenda Magoroto, kuna kuaga na incentive za dinners, tuna incentives nyingi. Alafu kuna incentives za Forever. Champion, yani kama unataka kufika mbali sana na Forever, kama unataka nguvu yako, jasho lako unaolitoa leo Jumamosi asubuhi, badala ya kuwa umepumzika upo hapa kwenye hii meeting leo Jumamosi asubuhi, badala ya kuwa unafua uko hapa kwenye hii meeting, kama unataka hii sacrifice unaoitoa kwenye biashara ikupe matokeo makubwa. Kuna watu ambao kwa sababu internet imesumbua wameshasafiri sasa hivi, wako huko mikoani, wameenda kukaa na timu zao kuzisupport. Hiyo yote ni sacrifice ambayo unaitoa. Kama unaitoa hiyo sacrifice, inastahili ikupe matunda makubwa, na matunda makubwa ambayo utayapata kwenye hii biashara ni kama uta go for incentives, kama utapambana na incentives. Sasa incentives ziko nyingi kwenye Forever. Mimi nitazionyesha incentives zetu kuu kwenye Forever, alafu mwisho nitafocus kwenye incentives mbili. Kwenye incentives mbili ambazo hizi mbili jamani, hizi wote hapa tuna uwezo wa kuzipata. Hizi mbili ambazo nitazifocus nazo hizi mbili, kila mtu ana uwezo wa kuanza kuzifanyia kazi sasa hivi. Kila mtu ana uwezo wa kuanza kuzifanyia kazi sasa hivi. Ukaplan namna gani Novemba na Disemba inakusaidia upate hizo incentives mwakani, ili wakati unapambana leo, yani ni kama vile mtu unapika chakula, unajua kabisa hiki chakula hichi kitakuwa noma, kitamu kinoma, njaa iko juu, huwezi ukaanza kukila kile chakula bado hakijaiva, unasubiri, lakini unajua kikitoka hiki chakula kitakuwa si mchezo. Mtu aweze akaja akakwambia, "Ise wewe mbona una njaa sana hivi, kwa nini usile chakula kibichi?" Utaambia ah, subiri hakijaiva, tulia mpaka mwisho. Sasa jamani, hapa tuna chakula tunataka kukipika, ile 2021 tukile hicho chakula. That means sasa hivi ni muda wa kuweka focus, kupambana, kutoangalia kushoto kulia. 2021 uanze kula chakula chako. Incentives ambazo utazi achieve zitakusaidia kuona kipato ambacho utatengeneza. Na hili swali ingawa ni dogo, lakini ni kubwa na ni gumu hapo hapo, kwamba hivi wewe unatamani kutengeneza kiasi gani mwakani?
Unajua hili swali ukimuuliza mtu sasa hivi ni shida kulijibu kwa sababu hajui nini ambacho kinawezekana. Hajui nini ambacho kinawezekana. Ukijua nini ambacho kinawezekana kwenye biashara namaanisha, na ukajua hicho kitu kikipata kinakupa shilingi ngapi, ndo utaweza kujibu hili swali. Kabla hujajua nini ambacho kinawezekana, hili swali mara nyingi ukiulizwa kwamba mwakani ungependa kutengeneza kiasi gani, na assume wewe ni mgeni, novice customer, ndo umeanza biashara, tukikuuliza mwakani ungependa kutengeneza kiasi gani, jibu lako mara nyingi sana jibu lako litakuwa linatokana na experience yako ya huko nyuma. Inatokana na experience yako ya watu huko nyuma, kwamba hivi huko nyuma ambako vitu ambavyo nimefanya, vitu ambavyo ulikuvipitia huko nyuma vimekufikisha wapi, income gani ambazo umezitengeneza huko nyuma. Hiyo ndo ambayo itakufanya uweze kuona clearly kabisa, clearly uweze kuona kwamba hivi lengo langu ambalo nimeliweka hili, hii target yangu ambayo nimeiweka, kipato ambacho natamani kukitengeneza mwakani kitapatikana au la. Yote hiyo itatokana na kitu kimoja tu, kimoja tu, ukijua nini ambacho kinawezekana. So let's go deeper na kujiuliza nini ambacho kinawezekana mwakani. Planning for your 2021. 2021 uiplan vipi? Uiweke vipi 2021 ili uhakikishe ya kwamba 2021 unaenda kuwa mwaka tofauti kwako. Incentives gani ambazo unaweza ukapambana nazo? Incentives gani ambazo unaweza ukakomaa nazo ili 2021 uweze kuwa mwaka tofauti kabisa kwako? Samahani kidogo, na realize hapa kuna limit ya watu 100. Just a second, nipatie, just a second. Okay, poleni kwa hiyo wait. I have no idea why system ipo kwenye watu 100. I have no idea. Nita follow up like on that, lakini don't worry. Recording itaenda YouTube immediately. Immediately tukimaliza meeting, the recording will go to YouTube. So let us talk about 2021. Vitu gani ambavyo unataka kuviachieve mwaka 2021 kwenye personal life? And then ukiwaza personal life unaweza ukashindwa kuplan, lakini tuangalie possibility ambayo ipo kwenye biashara sasa hivi. Mimi nitashare possible incomes. Mwaka 2021 kama ukifanya 4cc retailing kila mwezi, most likely mwaka 2021 utatengeneza kipato cha kama milioni 10. Kama utafanya 4cc retailing kila mwezi, 2021 utatengeneza income ya around 10 million. 10 million utapata. Kama mwaka 2021 utaenda kuwa manager, uka operate business yako kama manager, then mwaka 2021 unaweza kutengeneza 30 million. Hizi ni possibilities za mwaka 2021. Kwa hiyo mimi nataka hapa uanze kuwaza malengo yako. Je, malengo yako yanahitaji milioni 10 mwakani? How much money do you need? Malengo yako yanahitaji milioni 30 mwakani. Hizi nazozionyesha hapa zinawezekana. And then tuwaze mbali zaidi. Let us talk about Eagle Manager. Hapo kwenye Eagle Manager nitapause kidogo, kwa sababu mimi nikiangalia experience yangu kwenye business ya Forever, mtu akifika point ambayo anatengeneza bonus ya zaidi ya milioni 5 kwa mwezi, once bonus imezidi milioni 5 kwa mwezi, yani always huyu mtu anakuwa anatimiza malengo yake makubwa kwa haraka sana. Once bonus imezidi milioni 5 kwa mwezi, always malengo yake yanatimia kwa haraka. Kwa I know ukipambana kuwa Eagle Manager, malengo yako makubwa yanaenda kutimia kwa haraka sana. Na unajua Forever kama kampuni huwaga wanajitathmini kujua hivi wanabadilisha maisha ya watu au hawabadilishi maisha ya watu. Kipimo chao cha kujua kama wanabadilisha maisha ya watu au la ni kwa kuangalia ma Eagle Manager. Yani Forever ukiwa Eagle Manager wanajua wamebadilisha maisha yako, kwa sababu kwenye dunia yoyote ile mtu ambaye anatengeneza wastani wa milioni 5 kwa mwezi maisha yake yanakuwa yamebadilika. So mimi na wewe sasa hivi tuanze kuimagine hivi milioni 60 kwa mwaka itafanya nini kwenye maisha yako? Kama una plani ya kujenga nyumba, nyumba yako inahitaji kiasi gani? Hiyo milioni 60 itamaliza au itafikisha nusu kwa mwaka? Na hapa tunaongelea hii ni bonus, sijaweka faida ya kuuza product. Hii ni bonus tu bila faida ya kuuza product. Ukiweka na faida ya kuuza product, huyu mtu kama anauza product za shilingi la 4cc kila mwezi, maana yake ana zaidi ya milioni 1 nyingine faida kwa mwezi, ana zaidi ya milioni 10 nyingine, tunaongelea milioni 70 hapo sasa. Nataka tuwaze hivi income kama hii ukiipata mwisho ndani ya mwaka mmoja itaenda kufanya nini? Kama una watoto unasomesha, kama una watu unawasupport, labda una mkopo mahali unadaiwa hela, hivi milioni 60 kwa mwaka inamaliza mkopo au haimalizi?
Milioni 60 kwa mwaka, kama unasema mimi mwakani nataka ninunue gari, gari gani unanunua milioni 60 kwa mwaka? Unajua milioni 60 kwa mwaka unaweza ukanunua magari, yani gari zuri kuliko ambavyo unaweza ukaimagine, kubwa ambao unalitamani wewe. Hii yote inakusubiria wewe. This is a possibility. Na ukianza sasa hivi unaweza ukaiachieve hii kwa uhakika zaidi ukiplan sasa hivi. Sasa Eagle Manager sio mwisho. Mimi nataka niende next incentive, Chairman's Global Rally. Global Rally ni incentive kubwa sana. Ukisikia mtu amequalify Global Rally, huyu mtu huo mwaka mara nyingi anakuwa ametengeneza average ya milioni 100. Bonus yake inakuwa 100 million. 100 million katika huo mwaka. 100 million ndo bonus yake huo mwaka. Sasa tuwaze, unajua ukijua nini kinawezekana, when you know what is possible with Forever, then unaweza ukarudi kwenye maisha yako ukaplan, ukasema lini mimi nataka niwe Eagle Manager, lini nataka ni qualify Global Rally. Ukaenda kwenye Chairman's Bonus level 1. Chairman's Bonus level 1. Ukiqualify Chairman's Bonus level 1, huo mwaka lazima utakuwa umetengeneza wastani wa milioni 80. Na mimi leo nitaingia deeper kwenye hizi incentive mbili, Eagle Manager na Chairman's Bonus, kwa sababu hizi ni incentives ambazo unaweza ukaziwekea mkakati sasa hivi ili mwaka 2021 uweze kuziachieve. Hasa hasa Eagle Manager inawezekana kwa kila mtu. Chairman's Bonus haitakuwa kwa kila mtu, lakini ukiunderstand structure ambayo unahitaji kuwa nayo kwenye biashara ili uweze kutimiza Chairman's Bonus mwakani, itakufanya uone maybe kama sio mwakani basi mwaka mwingine utaupata. And then utakuja kuplan Chairman's Bonus level 2. Chairman's Bonus level 2 ni business ambayo inakuingizia sio chini ya milioni 350 kwa mwaka. Utaenda Chairman's Bonus level 3, milioni 800 kwa mwaka. Nataka uangalie hivi vipato guys. Angalia hivi vipato, angalia hizi incomes and then rudi kwenye maisha yako binafsi, alafu uanze kujiuliza lini unatamani kupata hivi vipato, alafu anza kujiuliza malengo ambayo unayo, your goals, your targets, vitu ambavyo unataka kuviachieve kwenye maisha yako. Hivi ukipata hivi vipato itakuwaje? Malengo yako ambayo unayo, kuna lengo unalo leo ambalo kuna hela hapa ambayo haiwezi kulitimiza hilo lengo. Kuna lengo ambalo unalo leo ambalo haliwezi kutimia na income ya milioni 800 kwa mwaka au 350 kwa mwaka. Ukiona hivyo then unaona clearly Forever ina power ya kukufanya utimize sio tu kutoka kwenye changamoto, no. Ina power ya kuweza kukufanya utimize your dreams, your crazy dreams, your crazy goals. So let's go for Eagle Manager. Now nimeweka hapa angalizo au niseme msisitizo mkubwa. If you want to go for Eagle Manager next year, kama unataka mwakani utengeneze milioni 60, unataka mwakani uwe Eagle Manager, unataka mwakani usmash Eagle Manager, lengo lako la kwanza kubwa, hakikisha umemaliza manager by April. By April. Na mbele nitashare kwa nini nasema November ni mwezi muhimu sana. Kwa sababu November ukianza vizuri, April unamaliza manager. Hata kama Oktoba ulifanya 0 CC, September ulifanya 0 CC, wewe ndo mgeni kwenye biashara. Ukiweka malengo yako vizuri kuanzia November, by April next year unamaliza manager. By April next year unamaliza manager yako. Nataka tutathmini vizuri hiyo possibility ambayo ipo hapa. Why? Because Eagle Manager huwaga inaanza mwezi Mei. Qualification ya Eagle Manager inaanza Mei mpaka April. Kwa Mei 2021 mpaka April 2022 ndo Eagle Manager itaisha. Na unahitaji ufanye CC 720 kwa mwaka mzima, ambao ni wastani wa CC 60 kwa mwezi. Alafu utengeneze CC 100 kutoka kwa watu wapya, alafu uzalishe miguu miwili ya masupervisor. Ukifanya hivyo then wewe unakuwa Eagle Manager. Sasa ukiangalia hizi CC zinaweza zikakuchanganya ukaona nyingi nitazifanyaje. Lakini remember, aim kubwa au lengo kubwa, kitu cha kupigia mstari, usichanganyikiwe na Eagle Manager, usichanganyikiwe na CC 700, changanyikiwa na manager by April. Changanyikiwa na manager by April. Waza hili likiwa lengo lako kuu, major goal for 2021. Na mimi kama ukiniambia Enos, unamshauri mtu afanye nini sasa hivi ili maisha yake yabadilike, ili biashara yake iwe kubwa 2021, I'll say 2021 fanya Eagle Manager iwe your major goal. Fanya Eagle Manager iwe your major goal 2021. Sasa hivi tuko November 2020. Kuna kazi ambayo ukifanya mwezi huu na mwezi ujao itamaanisha mwakani 2021 you are going to be an Eagle Manager. Na mimi nakushauri hili lengo liwe la kwako. Usiniangalie mimi Enos, usimwangalie downline, usimwangalie upline, usimwangalie mtu yoyote yule. Wewe ingia ndani mwako wewe kwamba 2021 I want to smash Eagle Manager. Nataka ni enjoy hii milioni 60 Nione nikiipata hii milioni 60 itanifanyia nini kwenye maisha yangu. Milioni 5 kwa mwezi, milioni 5 kwa mwezi inadumbukia kwenye akaunti yako, tofauti na faida yako ya kuuza bidhaa. Sasa kitu kimoja muhimu sana nataka pia ukipigie mstari ni structure ya biashara yako. Naomba hichi ukiandike mahali, kiandike mahali. Kama unataka kupata uhakika wa kumaliza Eagle Manager, sio tu kufika manager by April, kumaliza Eagle Manager. Kama unataka uhakika wa kutengeneza milioni 60 ndani ya mwaka, kama unataka huo uhakika, lengo lako kuu kichwani liwe moja tu, liwe moja tu lengo lako kuu kichwani. Ikifika April ya mwaka 2021, ikifika April, uwe kwenye timu yako na watu 10 mpaka 15 ambao wanafanya 4cc. Watu 10 mpaka 15 ambao wanafanya 4cc. Yaani hii ukaibandike mahali kwamba kazi yangu kuu, ajenda yangu kuu, lengo langu kuu, structure yangu kuu, kitu kikubwa ambacho nakifuatisha ni watu 10 mpaka 15 ambao wanafanya 4cc active mpaka kufika April ya mwaka 2021. Hiyo ikiwa ndo structure yako unayoiwaza kichwani, maana yake sasa hivi nguvu kubwa sana utaiweka kwenye kurecruit, nguvu kubwa sana utaweka kwenye kusupport team, kwenye kudevelop team yako, nguvu kubwa utaiweka huko, kwa sababu unajua sitafuti tu CC, natafuta watu 10 mpaka kwenye 15 ambao watakuwa active kwenye timu yangu. Na watu sio kwamba ni direct, timu yako yote, uzao wako wote, jumla kuwe kuna hiyo idadi. Kwa kila mwezi ukiisha, usisahau kucheki hivi mwezi huu na watu wangapi wamefanya 4cc kwenye timu yangu. Usishangilie wewe tu kufanya, rudi kwenye timu. Mwezi huu wameongezeka wangapi? Mwezi huu na wangapi wengine wameongezeka? Kichwani unasema naweka lengo la kuwa na watu 10 mpaka 15 ambao wanafanya 4cc. Ukiwa na watu 10 mpaka 15 ambao wanafanya 4cc, maana yake humo ndani utakuwa na miguu ya masupervisor, sio chini ya mitatu itakuwepo humo ndani. Yani structure yako ya biashara itakuwa vizuri. I hope tuna understand, kwa sababu ni muhimu sana kuelewa tofauti kati ya CC na structure ya biashara. Yani timu yako iko vipi? Timu kitu muhimu. CC zinapanda zinashuka, ila timu kama iko vizuri, one day lazima utafanya nini? Utarudi tena juu pale ambako unatamani kuwa. So milioni 60 na kusubiri champion. Ili uachieve hiyo 60 million, yes, tunahitaji kupambana, tunahitaji kupiga kazi kweli kweli. Tunahitaji kuanza sasa hivi na tutashare. Now let's talk about chairman's bonus level 1. Kama unataka kufocus kwenye chairman's bonus level 1, kitu cha kupigia mstari ni tengeneza manager mpaka ikifika January. Ukiona hauna uwezo wa kutengeneza manager kwenye timu yako by January, mimi nakushauri usiiwaze sana chairman's bonus. Go back to Eagle Manager. Focus only on Eagle Manager. Weka structure yako ya Eagle Manager iwe vizuri. Chairman's bonus utapambana nayo mwaka 2022. Ni muhimu sana uweke malengo ambayo yanafanyika kazi. Usiweke tu lengo kubwa ambalo linakuhamasisha, linakupa nguvu ya kuliongelea mbele za watu, alafu ni lengo ambalo halifanyikiki kazi. No, usiweke lengo la namna hiyo, weka lengo ambalo linafanyikika kazi. So kama unawaza chairman's bonus, usiwaze chochote sasa hivi kwanza, focus on one major thing. Unaweza kutengeneza manager mpaka kufika mwezi January. That's the one major thing cha wewe kufocus on. Kama unawaza Eagle Manager, one major thing, naweza nikawa manager by April mimi mwenyewe. Najua wengi mnanisikiliza hapa, mnataka kuwa manager mwezi huu, wengine mwezi ujao, wengine January, February. Fantastic. Then kama wewe unakuwa manager mwezi huu na unataka kufanikiwa sana kwenye hii biashara, swali kubwa ni kujiuliza, nani kwenye timu yangu nampeleka manager by April? Nani namsupport aende manager by April? Manake ukiwa we ego na una maigo kwenye timu yako, I say hiyo hela utaikimbia ndugu yangu. Utaikimbia hiyo hela. Utaikimbia the income that you are going to make. Unajua kila ego manager ambaye unamtengeneza, yani bonus ambayo unaipata kwa kuzalisha ego manager kwenye timu yako, kama mahesabu yapo vizuri kichwani, na hisi ni milioni kama 22, kama 22 million. Kwa kama una mtu mwingine utamzalisha we manager kwenye timu yako, we ego na una ego kwenye timu yako, unaenda kutengeneza milioni 80 kama vile chairman's bonus. Chairman's bonus inahitaji ufanye CC 700 leadership, 150 new, alafu ufanye uwe na manager kwenye timu yako ambaye atafanya CC 600 mpaka kufika mwisho wa mwaka. And that's why ni muhimu sana kuhakikisha ya kwamba unamtengeneza huyu manager mapema ili mpaka mwisho wa mwaka aweze kuwa ametengeneza CC zake 600. This is crucial, very very important. Lakini ili uende chairman's bonus, naomba tu upigie mstari hapa. Be a manager. I mean, create a manager by January. And of course, inabidi qualify Forever to Drive. Ukifanya hivyo una qualify chairman's bonus. Ukiqualify chairman's bonus, you'll be amazed. Lakini huo mwaka ambao unapambana na chairman's bonus, Hautatengeneza chini ya milioni 80. And on top of that pia vile vile you can achieve this 2022. Mimi nimeiweka ni kama plan ya 2022. That's why nilisema kama kuna kitu ningeambiwa Enos, rudi nyuma 2007, kitu gani ambacho ungekifanya ungeweza kugrow vizuri zaidi? Ni hichi ambacho tunakiongelea sasa hivi. Kama ningeweza kuweza kuweka malengo yangu vizuri zaidi ya mwaka huu na ya mwaka unaofuata, miaka miwili mitatu mbele, ningeweza kuwa clear na wapi naelekea miaka miwili mitatu mbele, leo ningekuwa mbali zaidi. So champion, upo hapa, wewe ni assistant supervisor. Kosa kubwa utakaolifanya ni kujiangalia na ukajiona wewe ni assistant supervisor milele. Kosa kubwa utakaolifanya ni kuingia pale Tanhouse na kutembea kama assistant supervisor na kuwaza kama assistant supervisor. Tembea kama eagle manager wa mwakani, waza kama eagle manager wa mwakani. Kosa kubwa utakaolifanya ni kumsimamisha mtu kumwambia samahani, naomba contact yako, huku unadhani wewe ni assistant supervisor, ukasahau wewe ni eagle manager mwakani. I'm telling you, ukikumbuka ya kwamba wewe ni eagle manager mwakani, ukakumbuka ya kwamba mwaka 2022 you are going to make 80 million, milioni 80 mwaka 2022, ukakumbuka hicho kitu kipo kichwani, kesho ukikaa na mtu unamfanyia one to one, yani hata kama kuna AC kali, kuna jasho linatoka, utatoka jasho kwa sababu una energy huku ndani, yani kuna moto huku ndani mkubwa sana. Yani unasema, yani kimoyomoyo unasema aisee, huyu mtu naimfanyia one to one hivi anajua mimi naelekea wapi? Ana bahati huyu mtu kuja kufanya kazi na mimi, mimi naenda kumsaidia, anaenda kuwa eagle manager, pengine yeye ataenda kuwa eagle manager 2022 huko, things of the sort. This is a structure ambayo inawezekana, this is a plan ambayo inawezekana kwa kila mtu. Sasa ukiwaza hayo yote hayo, maana yake 2023 utapanda on stage, utapewa cheki yako ya kwanza 2023. Your first check utaireceive 2023. You'll be super excited, super happy 2023 ku receive your very first check. It's possible. Kila mtu anaweza aka achieve. And thinking about Eagle Manager na hii plan ambayo na share hapa ya namna gani you can be an Eagle Manager next year. Eagle Manager next year. Tumesema Eagle Manager inahitaji umalize up manager by April. Hii plan hii najua tumeshaiona mara kadhaa. Huu mlolongo wa CC tumeshauona mara kadhaa, huu mlolongo wa CC. Sasa kama hii plan ipo, swali ni umechukua hii ndo plan yako? Mimi sina shauri tu hapa. Nikishauri haina nguvu. Wewe ukiichukua ukasema this is mine, hii ni yangu, hii hapo ndo nguvu ya hii plan inayokuja. November, go for 5 CC. Lakini remember, mwanzo nilisema usiwaze tu CC peke yake, waza CC alafu waza na structure ya biashara, waza na namna timu yako ilivyo, changanya hivyo viwili, waza CC, waza structure ya biashara. Ukiwaza CC peke yake, November unaweza ukafanya 5 CC ume retail, December ukafanya 10 CC ume retail, January utajikuta unafanya 10, February 11, March 10, April 8. Why? Kwa sababu April fika ushakata tamaa, siwezi kuwa manager. Itapita miezi 6 huja achieve lengo. Lakini ukikumbuka CC alafu ukakumbuka na structure, yani timu yangu ipo vipi muda wote. Jamani, tukumbuke kuna formula kwenye hii biashara, iko formula. Formula inasema ili bonus yako iwe kubwa lazima team iwe vizuri. Team, not you. Team lazima iwe vizuri. Sasa hii team iwe vizuri, nawe lazima uwe vizuri, ila team lazima iwe vizuri. Kwa November, my fellow champions, let us put a challenge. Everybody ambaye anasikiliza, challenge yourself kuingiza watu wawili November. Hata kama watakuwa ni watu wawili wamenunua C9, maybe utawabadilisha huko mbele waweze kuwa ma FBO. Challenge yourself ku recruit 2 people mwezi November, kwa sababu unahitaji Disemba inavyoanza usiwe peke yako. Na unajua Disemba kuna mambo moto moto yanakuja. Yani I say Disemba itakuwa amazing sana. Disemba kuna mambo mazuri makubwa yanakuja. So November, structure yako unaoiwaza kichwani, usishuke 5 cc, recruit 2 people. Kama wewe sasa hivi una team tayari inafanya CC 40, still wewe fanya 5 cc, na katika hizo 5 cc active recruit 2 people. That means a goal. Let us all go to recruit 2 people. Hii plan ukiangalia haina maana mpaka utakaposema this is my plan. Last month, mwezi Oktoba, kuna managers wawili, kuna watu wawili wamemaliza manager Rwanda, and mwezi September kulikuwa kuna managers wawili wamemaliza Rwanda. Kwa in 2 months, 4 new managers in Rwanda, and wakawa na share vitu gani ambavyo vimewafanya wakabadilika.
One of them nilimfuata inbox nikamuuliza hivi, what made you, kitu gani kimekufanya ghafla ubadilike? Kwa sababu huyo mtu mwezi wa 5, wa 4 alikuwa anafanya C6, 7, 8, and then Oktoba kumaliza manager, ukirudi nyuma Oktoba, Septemba, August, July, maana kuanzia Julai huyu mtu ameanza kufanya over 20 cc alafu akamaliza. Kitu gani ambacho kimebadilika? Akashare na mimi kwamba Enos, nimsalimie, nikamwambia good morning amazing leader, IL nishukuru. Good morning leader, God bless all the people I meet this year. Your first presentation. Nikamwambia my presentation ndio inakufungulia mlango? Haiwezekani. Najua hamnaga kitu kama hicho. Hamnaga presentation ambayo inakufungulia mlango. Presentation labda inakupa ufunguo. Wewe unaenda kufungua ule mlango mwenyewe champion. I'm telling you champion. Mi waga napokea hizi sifa nyingi mno, aisee umenisaidia, lakini najua it's not about my presentation. Oh, okay. Yes, my presentation inaweza ikachangia 20%, ila 80% inatoka kwako wewe. Nikaambia, oh, be blessed leader. Which presentation? Akanionyesha presentation ya tarehe 27 tuliofanya na FBOs wa Rwanda. Nikaambia what was on the presentation. Akashare na mimi notes ambazo aliandika kwamba Enos, when you are talking it's like you are yani kama vile nilikuwa naongea kwake yeye. Umenipata? It's about namna gani wewe una receive ile information. Hii information ilikuwa ya watu wengi. Akanionyesha notes ambazo alikuwa anaandika. I want you to kumwangalia huyo mtu alafu niambie level yake ya commitment. I don't know wewe sasa hivi unavyosikiliza hii training unaisikiliza uko wapi? Na inawezekana mazingira hayakuruhusu kuandika, lakini what if upo kwenye mazingira ambayo unaweza ukaandika? What if upo kwenye mazingira mazuri tu? Kuna mwingine labda anaweza akawa anasikiliza hii training huku anapika anafanya nini. I understand something is better than nothing, I understand, but kwenda juu, kutoboa, you need more than just something. Unahitaji zaidi ya just something, unahitaji zaidi ya kugusa. Kwa akanionyesha notes, vitu alivyoandika, plan ambayo alikuwa ameiweka, na plan yake yeye ilikuwa amalize manager mwezi Novemba. Hii it was the plan, na hii ndo plan ambayo yeye alikuwa anaona hii itamfaa hii plan, lakini actually ameishia kumaliza manager yake mwezi Oktoba. Amazing lady. Another one naye pia the same plan alifuatisha. Plan inaendana tu na hii ya huku hii, 20, 30, 45, 55 cc's. Swali ni wewe unaichukua hii plan na kuifanya ya kwako? Kwa sababu usipoichukua kuifanya ya kwako then haitatokea kwako. Ukiichukua na ukaifanya ya kwako then hii plan inakuwa ya kwako. Na why hii plan ni muhimu sana? Kwa nini nimerudi kwenye hii plan? Tumesema tunaangalia mwaka 2021, nini ufanye ili uweze kumaximize 2021? Nini ufanye ili uweze kutoboa 2021? The only thing cha kufocus on leaders ni ku make sure ya kwamba you go for incentives. Go for incentives. Mimi sitaki kupindisha kwenye hiyo leaders. Honestly sitaki kupindisha. I know so kila mtu ambaye ata go for incentive, lakini kama upo hapo unasikiliza, whether you are live au utawatch hii recording, kama upo hapo unasikiliza hii meeting na really you want to make sure 2021 unaenda kuwa mwaka sio tu bora, sio better than 2020, no, yani unatoboa completely, yani unapiga hatua ambayo you will never go back. I'm telling you, kama wewe sasa hivi ni assistant supervisor or supervisor unatengeneza average ya 800,000 mpaka milioni, the moment unafika level ya kutengeneza milioni 5 kwa mwaka, 5 million a I mean 5 million a month, milioni 5 kwa mwezi, your life will never ever be the same. Kuna vitu sasa hivi vinakuchukua miezi 6 kufanya, utavifanya ndani ya mwezi mmoja. Unataka kununua shamba la milioni 7 kiwanja, hilo shamba utalinunua ndani ya mwezi mmoja champion. Badala ya kulifanya hicho kiwanja kuwa lengo lako la mwaka mzima, litakuwa lengo lako la mwezi mmoja. I don't know kama unanipata. Maisha yanaenda speed. It's time now we push. These are the possibilities. And I'm so happy now kurecognize watu ambao tayari wameshaanza kuachieve hivi vitu, watu ambao wameanza kumove up. Leo hatuta recognize 4cc na 5cc, tuta recognize kwenye the next meeting. Leo we want to focus on watu ambao wame move up, watu ambao wamepanda vyeo, and to recognize watu ambao wamepanda vyeo mwezi Septemba pamoja na mwezi Oktoba, kwa sababu August kurudi nyuma tulisha recognize kwenye Success Day ya Septemba. So Septemba na Oktoba watu ambao wamepanda vyeo, mimi I'm so happy for these people, na najua hawa watu wakiangalia Eagle Manager mwakani, yani wanaiona hii hapa nyeupe, But I want to challenge wote ambao mtakuwa recognized here. Me, I want to challenge you guys. I want to challenge you. Yani kama wewe umekuwa recognized leo, umekuwa supervisor au assistant manager au manager, then nataka ni kuchallenge huo unajiuliza, nani kwenye timu yangu ninakuwa naye? Nani kwenye timu yangu naye naenda naye Eagle mwakani? Nani kwenye timu yangu nampeleka manager by April? Yani usijiwaze wewe peke yako. Remember, bonus iwe kubwa, you need the team to be well. So join me. Naomba vimoto, makofi makubwa. I'm very sad. I don't know nini kimetokea, maana hii system yangu inatakiwa kuaccommodate watu 500. I have no idea why inanipa watu 100 tu hapa maximum. I have no idea. Technology imeleta nuksi yake, but no problem. We'll still have an amazing, amazing recognition. So nashukuru kwa ambao mmenianzishia vimoto. So we'll go straight kwenye kurecognize our brand new supervisors, na wapo kadhaa. Maybe nitachagua tu randomly wachache ambao wanaweza wakashare kitu kidogo ili tusikie story yao in just 1 or 2 minutes, 1-2 minutes maximum. Are you ready for our brand new supervisors? The very first one, Catherine Honory Jerome. Hongera sana sana mama, najua ulikuwa member and then ukaagree kuwa responsible, uanze upya, ni ujasiri huo. Alafu sasa hivi umesha smash your supervisor. Massive, massive congrats. Naomba tumuongezee makofi yake. Tuna Rahel Mjema, dada Rahma, hongera sana sana kwa kumaliza your supervisor. Nakumbuka namna ambavyo ulikuwa unapambana pale mwisho wa mwezi, ile siku ya mwisho upo na upline wako mpaka kikaeleweka. Hongera sana, hongera sana. Another one, tuna Grace Msagala all the way from Zanzibar, all the way from Zanzibar. Grace, I hope napatia. Is it Zanzibar or Mbeya? I think Zanzibar. Massive congrats. Najua upo kazini au upo kwenye hii meeting live, ila utawatch your recording. Hongera sana. Tuna Emmanuel Cosmas Mbando, wengi mnamjua kama Jafet wa bodaboda. Guys, yani kuna vitu vinatokea kwenye business yetu and then unasema kweli wanavyosema kila mtu ana nafasi ya kuandika upya maisha yake anastahili. Na Jafet, I don't know kama upo kwenye hii meeting hapa, ila nataka uwaze milioni 5 kwa mwezi. Waza milioni 5 kwa mwezi Jafet. Usisettle hapo kwa sababu umekuwa supervisor unatengeneza hela kubwa kuliko ni wakati unaendesha bodaboda ukaona mbona mambo fresh. Bado yani umeonja utamu, sasa hebu nenda kachonge mzinga kabisa. Hongera sana, hongera sana Emmanuel Mbando, hongera sana Jafet. Tuna brand new supervisors wengine, makofi makubwa sana Tumaini Ezekiel, najua wengi sana tunamjua kwa jina la Hope. Kwa hiyo hongera sana Hope aka Tumaini for smashing your supervisor mwezi October. Actually Hope October, Jafet October, very very exciting. Tuna Christina Eden Kiejo, hongera mno mno for smashing your supervisor mwezi October, massive congrats. Tuna Richard na Mpembe Simon, another supervisor for the month of October pamoja na the month of September. Makofi makubwa sana kwake. Tuna Rehema Njau, massive massive congrats Rehema Njau. You know our supervisor, mi natamani wote waweze kuongea, lakini najua hatuwezi kuwapa nafasi wote, ila nitawaomba maybe wawili nitawa unmute waweze kushare kidogo safari yao kwenye kuachieve the position of supervisor. I'm sure kuna kitu ambacho utakipata kizuri sana kutoka kwenye safari yao. So kabla ya kwenda kwenye brand new assistant managers, mimi nitapenda kwanza tu niangalie hapa kwa watu ambao wapo, nani ambaye anaweza akaongea na sisi kidogo. Sijui kama nitamani sana Jafet aongee, sijui kama upo Jafet bana. Jafet, kama upo utaniambia umetumia jina gani hapo uweze kushare na sisi story yako ya namna gani umeweza kuachieve supervisor. In the meantime nitamkaribisha Hope aka Tumaini Mgao. Tumaini Mgao, hongera sana sana kwa smashing your supervisor. Na mimi najua miezi michache nyuma biashara yako ilikuwa ina struggle sana, umekuwa unashindwa kufanya 4cc kwa miezi kadhaa, and now I can see you on fire, una timu inakuja. So karibu sana Tumaini, uweze kushare na sisi dakika moja mbili tu, lesson kwa ma FBO wengine, kitu ambacho unajua kitatubariki si wote hapa. Karibu sana Hope.
Hello.
Hello, hello, karibu sana, hongera sana.
Okay, asante sana kiongozi. Mimi kwa majina kama alivyonitambulisha kiongozi, inaitwa Tumaini Ngao na wengi wananifahamu kwa jina la Hope. Safari yangu ilianza mwezi Septemba. Niliamua tu mimi mwenyewe kuamua kuwa supervisor, japokuwa kiongozi wangu alitamani sana niwe by hiyo Septemba, lakini binafsi niliamua mimi mwenyewe kuwa Oktoba, safari yangu ianze Septemba na nimalize Oktoba. Kwa hiyo kikubwa Niliwekeza kwenye kusaidia timu yangu na watu wachache wawili, lakini niliweka nguvu ya kuwasaidia sana, na nilikuwa nafanya activities mbalimbali kama kwenye kuongea na watu. Niliongeza nguvu ya kuongea na watu live na kwenye exhibition, na wengine nilikuwa nawatafuta kwa kupitia marafiki wa wazazi wangu. Kwa hiyo hiyo ndio imenipush kwa kiasi kikubwa. So hiyo ndio naweza kusema activities kubwa sana labda nilioifanya, lakini pia kikubwa tu naweza nikasema kwamba ni mimi mwenyewe tu niliamua, yani it's nothing else, ni mimi niliamua. Huko nyuma ilikuwa bado sijaamua, na ile kuamua tu ya kupushiwa na kiongozi kwamba fanya hivi fanya hivi, na kuwa naamua tu kwa sababu kiongozi ameniambia, lakini inside sikuwa bado, kilikuwa bado hakijaniingia. Kwa hiyo by September nikasema no, I have to do something. Nikaanza kuiandaa kuanzia September and October Mungu akajalia nikamaliza hivyo. So ni hivyo tu.
Asante sana, hongera sana, hongera sana, hongera sana sana Hope. Na nafikiri umeonyesha nguvu ya lengo ambalo mtu unaliset mwenyewe, umeonyesha nguvu ya mtu mwenyewe kuamua, umeonyesha nguvu ya kitaa.
Asante sana.
Kwa hiyo massive congrats, I'm so proud of you, hongera sana sana. Na tutaendelea mbele na the next recognition, other supervisor ambao nitamani waongea hapa, naona siwaoni online probably kwa sababu limit imefika ya watu. Let's go to assistant managers guys. Assistant managers, assistant managers, mwezi September and mwezi Oktoba. Makofi makubwa sana. Assistant manager, mtu akishakuwa assistant manager, huyu mimi nasema huyu ni young millionaire, au niseme a small millionaire. Young nimekosea, a small millionaire, yani mtu ambaye anaanza kucheza zile milioni moja moja zile kwenye bonus zile zinaanza kuingia, niseme kirahisi rahisi kidogo, sio kwa msuli mkubwa mno, these small millionaires. So makofi makubwa sana to our new millionaires in the house. Wa kwanza kabisa ni mama yetu ambaye nahisi ameshindwa kuingia, nimeona message yake hapo kwamba imejaa, ameshindwa kuingia, angeongea leo ningefurahi sana. Mama Salma Kasam, massive congrats. Actually mwezi September huyu amesmash assistant manager yake, makofi makubwa sana, tumpongeze. And then tuna another list of assistant managers. Tuna Nixon Mosha, brand new assistant manager, makofi makubwa yamfikie huko alipo. Another assistant manager, Peter Masapa, brand new assistant manager. You know, assistant managers wanavyokuja hivi, najua kabisa very soon tutasikia managers, managers, managers. Tunaye mwingine hapa, Ndadeba, massive congrats brother for smashing your assistant manager position. Assistant manager maana sio position ya kitotototo, tuongeze vimoto huko juu huko. Another assistant manager tuna Manase, massive congrats Manase for smashing your assistant manager position. Tuna Matias Eleuteri Matias, another brand new assistant manager, and I know hawa wengi wapo kwenye mstari mmoja, kwa hiyo inawezekana huko kuna moto ambao unatokea huko somewhere, tutafahamu tu. And then tuna Grace Nixon Isaya. Grace Nixon Isaya, hongera sana for smashing your assistant manager. Very, very proud of you. Super, super congrats. Another brand new assistant manager, Gloria John Ciara, hongera mno mno. You know, hii yote inaonyesha jamani, zile plan ambazo waga tunazisema ukizishika ukaamua kuzifanyia kazi zinawezekana na zinatokea kweli kweli. So these are assistant managers. No, kuna wengine wawili, kuna wengine wawili assistant managers. Naomba mnisaidie kwa makofi makubwa na vigelegele, tumpigie Joseph Kazimili. Wengi tunamjua tu kwenye jina la Kazimili peke yake, na nilikuwa naongea naye akaniambia, "Ise bro, niko Manyara huku ndani ndani, network inasumbua kweli kweli." Na aliamua kusafiri kwenda Manyara kwa sababu aliona internet inasumbua, anashindwa kuisupport timu yake, kwa akasafiri all the way kwenda kumsupport mtu ambaye amejoin business kwa sababu hataki kuchelewa. You know, anapambana kweli kweli, ambaye akirudi da kidogo tu anaenda zake Mtwara huko kupiga kazi. So in short, there is no time to rest now. Huu ni muda wa kazi, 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 kazi. Sijui kama Kazimili yuko hapa online, nitajaribu tu kumwangalia, ingawa aliniambia anaweza akamiss kuwa online. Yes, we are very lucky guys. We have Kazimili online here. Naomba ni unmute. Kazimiri, karibu sana, karibu sana ushare na sisi all the way kutoka Manyara. Ndani ndani huko. Karibu sana, wewe unmute tu hapo and then unaweza ukaongea na FBOs hapo ukashare mawili matatu kwenye nini ambacho unadhani unafanya, nini ambacho watu wafanye ili waweze kupiga hatua. Hongera sana Kazimiri, karibu sana, karibu sana.
Halo, habarini asubuhi. Na imani wote tuko salama, lakini sidhani kama nitakuwa na mazungumzo mengi kwa muda wa sasa hivi. Nitaomba radhi juu ya hilo, lakini kati ya vitu ambavyo tunaweza tukavifanyia kazi ni kuwafanya watu wengine pia kuwa nao viongozi kwenye biashara yetu. Kama wewe ndio unajiona kuwa noma, ukae ukijua kwamba biashara bado inabidi ujifunze kuwafanya nao wengine waweze kuwa noma. Kuna msemo ambao unasema kwamba the greatest contribution of a leader is to make other leaders. Hata kama we ni assistant supervisor, jitahidi kabisa watu watengeneze nao wengine unaowaingiza kwenye biashara wawe na uwezo wa kufanya biashara bila hata wewe kuwepo, na hapo tutaweza kuweza kuenjoy zaidi na utajikuta una muda wa kuweza kufanya vitu vyako kwa ratiba nzuri. Lakini ukijikuta kwamba una watu 10 wote wanakutegemea wewe, kuna siku ukiumwa system haitasoma. Asanteni sana, nawatakia kazi njema na Mungu atubariki.
Asante sana, asante sana mzee, umeongea sentensi moja kubwa na muhimu mno mno mno, ambao nafurahi inaendana kabisa na upendo wa Forever. Unajua upendo wa kweli ni kwenye kumuinua mtu, lakini pia inaendana na niseme siri au hata sio siri, kitu ambacho ni obvious kwenye Forever kwamba ili niwe juu lazima nihakikishe nimewasaidia watu wengine pia wameweza kuwa juu. Kwa hiyo nashukuru sana, najua ulikuwa una meeting huko leo, lakini umejiiba kidogo uweze kuongea na sisi wote. Thank you so very much. Now tuje kwenye our last and final assistant manager in the house, John Ernest Madeje. Congrats sana sana sana. I also see you brother, namna gani unapambana, namna gani una push, namna gani yani huja relax, huja settle, unapambana kweli kweli. Na natamani kupe muda wa kuongea hapa, lakini utanisamee my brother. Leo nakuskip, leo sikupi muda wa kuongea. I'm challenging you. Utaongea ukiwa manager. All the best manager, all the best. Now let's go to the next recognition, which is brand new manager. Brand new manager. Sasa hii brand new manager jamani, kama ulikuwa unapika hebu zima jiko, maana unaweza kushangaa umedumbukiza simu baada ya kudumbukiza carrot uko kwenye mchuzi. So hebu tupige makofi makubwa to celebrate a brand new manager in the house. She is none other than the one and only mpambanaji, anapush kweli kweli. Hataki mchezo huyu mtu jamani. Massive, massive congrats Naja kwa kusmash your manager position in the month of November, I mean the month of October. Najua una push kweli kweli, na naamini upo online hapo, nitakukaribisha uweze kushare na sisi. Karibu sana na ku-unmute. Niambia upo na kijana wako hapo, mtu mrefu Steven. Karibu sana, najua atakuwa anapata upako wa manager hapo. So karibu sana Naja, uweze kushare na sisi kuhusiana na safari yako, dakika 5 tu ya Forever, nini ambacho unatu advice leo kama sisi wapambanaji wenzako. Karibu sana champion.
Asante, asante sana kiongozi. Kwanza niwashukuru sana wote kwa kuwepo mahali hapa ili tuweze kushare na kupongezana. Na kiongozi pia ninamshukuru Mungu sana kwa hii nafasi, lakini pia Mungu amenipa nafasi na baraka ya kuwa na viongozi wangu pembeni muda huu. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wangu Lida Mariam na Tom. Najisikia kila nikikaa pembeni yao najisikia fahari na ninajiona mbali pia, maana nishawaambia kila mkitoa mguu nitatia. Kwa hiyo najitahidi kuwafukuzia. Mungu awabariki sana viongozi wangu.
Amen, amen.
Yeah. Na nitaongea kidogo tu, maana baada ya kumaliza uchovu nikagundua nikipause nitapoa na malengo. Kwa hiyo mimi ndo kwanza nimeliamsha. Kwa hiyo kwa sababu tu niko kwenye hiyo nguvu ya kuliamsha, naomba tu niongee dakika chache zisipofika 5, pia tutamshukuru Mungu. Lakini niseme tu kilichonifikisha hapa nilipofika ni ile push nilokuwa nayo toka ndani kwamba ni lazima iwe, ni lazima iwe. Kiongozi, unakumbuka wakati unatupa malengo ya kuhakikisha Novemba tunakuwa manager, nakumbuka nilichosema moyoni, kiongozi inahitaji kuwa manager Oktoba, na wakati huo sisi kiukweli zilikuwa hazisomi hazieleweki, ila nilisema nikisubiri Novemba naweza nikaamkia Januari.
Naitafuta manager. Kwa hiyo nikajipa lengo gumu zaidi. Yaani lengo alilonipa kiongozi, mimi nikaongeza lengo gumu zaidi na nikasema nitang'ang'ana na hili. Yes, kwa hiyo niliamua kupambana sana huku nikiwasikiliza viongozi kwa karibu sana, lakini huku nikiilea timu yangu kwa ukaribu. Na naomba tu kila mtu ajue kwamba hata kama we ni assistant supervisor na umekuwa kiongozi wa yule ulimleta kwenye biashara, kile kitendo cha kusema fulani biashara inamfaa, tayari wewe ndo umeanza kuona kilichopo ndani ya huyo kabla yeye hajaona. Kwa hiyo una nafasi kubwa na unahitaji nguvu kubwa ya kumuonyesha kile ambacho wewe unakiona na yeye hajakiona. Si kazi rahisi. Kinachotakiwa ni sisi viongozi tusikate tamaa, hata kama yeye haoni, endelea kumuonyesha, kwa sababu ile sababu tu ya kumpigia simu na kuja kumuonyesha biashara, kuna kitu uliona ndani yake. Kitendo cha yeye kuanza kujoin biashara, tayari una kazi kubwa zaidi ya kumuonyesha ulichokiona kwake kabla hajajoin business. Kwa hiyo ili tufike tunapopahitaji ni kuhakikisha yule mtu ulichokiona ndani yake kimetokea. Kwa hiyo hapo sasa ndipo inapotokea nafasi ya wewe kuanza kumlea, aidha kwa jua kali au kwa mvua kubwa au kwa upepo mkali, umlee na umfikishe kwenye kile unachokiona ndani yake. Haijalishi atakuwa na wakati mgumu sana, we endelea kumuonyesha. Kwenye kuendelea kumuonyesha, kuna siku atasimama na utafurahia kile ulichokiona ndani yake. Yes, najua si kazi rahisi, lakini tukiamua tunaweza. Lakini pia tuendelee kuwaonyesha wengi zaidi. Kuna watu bado hawaja join business, lakini wana vitu ambavyo sisi tunaviona. Tuendelee kuwaalika, tuendelee kuwaonyesha, tuendelee kuwahimiza mpaka pale vitakapotokea. Whether yuko kwenye biashara au hayupo, tuendelee kuwaonyesha. Ya kingine, kuna watu pia ambao walijoin kwenye biashara yetu na wakaondoka wakiwa hawajaona kile ambacho sisi tunatamani kuwaonyesha. Tujitahidi kuwarudia na kuhakikisha wanaona, kwa sababu wanapokuwa nje wanakuwa na sentensi mbaya sana ambazo si sentensi sahihi, kwa sababu tayari wako nje wakiwa na negativity nyingi sana ambazo si biashara yetu ilivyo. Kwa hiyo tujitahidi sana, tusijisikie uvivu, tuwaonyeshe pia ili waone sisi ambacho tumekiona. Na nirudi sasa, mimi nimefikaje? Nakumbuka tulikuwa na event moja kama sikosei ni miezi mitatu minne iliyopita. Leader Enos alicause ile event, aliongea sentensi moja akasema, akatolea mfano wa gari. Mfano unakuwa na gari limezima, mara nyingi haya magari ambayo ni manyo nadhani, likizima huwa tunatumia nguvu ya kusukuma lile gari ili liweze kuwaka kisha liondoke. Na mara nyingi wakati wa kusukuma huwa inafika mahala linaonyesha kama linataka kuwaka lakini haliwaki, ila tunausukuma tunakuwa tumeishiwa nguvu kabisa. Sasa kinachofanyika pale, ukisema upumzike ili uanze upya kupushi lile gari, ina maana utaanza upya na unaweza tena ukafika pale pale penye kuchoka na gari lisiwake. Kwa hiyo mara nyingi hawa watu wanaosukuma gari huwa wakisukuma kwa mbele akachoka, hasimami, anageuza mgongo, anageuzia mgongo, anasukuma kwa mgongo. Tuliwahi kuona hizi picha, tunajua hii. Kwa hiyo utageuzia mgongo, utasukuma kwa kupush kwa mgongo mpaka gari liwake, na likiwaka mara nyingi watu wao wanashangilia. Huyu huyu aliyekuwa amechoka anapata nguvu ya kukimbia na kwenda kudandia kwenye gari mlangoni na aondoke na lile gari. Kwa hiyo unaweza ukaona vile ambavyo unasukuma gari alafu umechoka, unatafuta namna nyingine ya kuhakikisha gari linawaka katikati ya kuchoka. Gari likiwaka, unaamka na nguvu moja mpya kubwa sana ya kuhakikisha una push. Nadhani ile kuchoka sana na kung'ang'ania kugeuzia mgongo lengo langu limenifanya nimesmash manager na nikiwa na nguvu sana ya kuhakikisha naamsha nafasi nyingine tena kwa nguvu zote. Kwa hiyo mimi si manager niliyepoa, yani ndo kwanza nimeamka.
Ndio maana hapa nilipo nipo pembeni ya viongozi wangu, najaribu kuambia hivi swali, bado nina cheo kimoja. Okay, nibebeni nifike hapo, ninapofika hapo juu chomoeni mguu niingie haraka. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana, kuanzia assistant supervisor wote mlioko Forever, hasa wale active. Nadhani mnajua sana nimejifunza vingi sana kwenu, supervisor wote, assistant manager, managers, yani wote, kila mtu kwa nafasi yake. Nimepata nafasi ya kujifunza jambo na limenifikisha hapa nilipo, na niwashukuru sana pia viongozi wetu wakubwa, mnaendelea kutuonyesha njia bila kukata tamaa. Na niwaambie tu wenzangu, jamani, ukionyesha nia, yani kiongozi tu atakusogelea ulipo, yani mpaka utashtuka, he, na kiongozi huyu kanisogelea, ni anaona kilichopo ndani yako na umeking'ang'ania. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi kwa moyo mlionao, yani sijui niseme nini, lakini mimi na Forever dam dam mpaka kifo. Mbarikiwe sana, nawapenda. Asante.
Amen. Asante sana, asante sana kiongozi Naja. Mimi nashukuru sana kwa sababu clearly, yani we ni mtu ambaye upo kazini hapa, hujaja kucheza, hujaja kufanya, yani upo kazini, na mi nafurahi kwa sababu Forever inabidi tuichukulie hivyo kwamba tuko hapa kufanya business. You know what guys, tuwe wa kweli. Everything else ni cha pili. Kuenjoy, kucheka, vitu vingine vyote hivi ni cha pili. Kitu cha kwanza is business, because umejoin business. Kwa kama nimejoin business, lazima business ilipe, na kulipa kitu kinachoitwa biashara, ukisoma definition kote lazima kuna neno faida, kutengeneza kipato. So we have to make money in Forever. Kwa me I want to challenge kila mtu ambaye yupo hapa, make money, help your team make money. Lazima everybody atapaa, ataenda juu. So tumeona haya mambo makubwa matamu mazuri. Mimi nataka nirudi kwako wewe, kwa sababu hii sio kuhusu Naja, sio kuhusu Tumaini, sio kuhusu Kazimili walioongea leo, sio kuhusu wote tulio recognize. No. It's not about them. It's about you. Yani acha hatua zao walizopiga zikupe sababu ya kusema kama wao wameweza na mimi ninaweza. Mimi nafurahi kwa sababu Forever hatunaga mchawi. Forever hatunaga mtu anayesema natamani ashuke. Kwanza hata ukitamani ashuke, ashuki. Cheo vyetu sisi ni permanent, hakuna kushuka. Kwa hakunaga mtu anayetamani mwingine ashuke. Forever tunaangalia, tunapata hasira. Leo inawezekana ukalala una hasira kwamba yule ameweza, kwa nini na mimi nisiweze? Hiyo ni hasira nzuri sana, kwa sababu inarudi kwako wewe kuna kusema mimi nifanye. Sasa usibakie tu kwenye hiyo hamasa, turudi chini kwenye drawing board. Turudi chini kwenye drawing board. Yani turudi chini kwenye kuandika exactly nini tunaenda kufanya. Cha kwanza nataka turudi kwenye malengo yetu ya mwaka 2021. Kuna milioni 10. Kama unataka tu kufanya 4cc utaishia kwenye milioni 10. Ukiwa manager most likely huo mwaka utatengeneza milioni 30. Ukiwa Eagle manager milioni 60. Mimi sijui unataka nini, ila ushauri wangu nishautoa wapi mtu uende. Na narudi tena, nairudisha tena hii plan. Nairudisha hii plan kwa sababu hii plan mimi ningependa uipokee. Nimeitoa lakini usipoipokea haikuji. Ningependa uipokee. November 5cc recruit 2 FBOs. Jiangalie wewe, jiangalie timu yako. Kazimili ameongea kitu kimoja muhimu sana sana sana. Wewe ukifanya timu yako wote hawafanyi, kuna wakati kuna mahali utashindwa kufika. Kwa hiyo iangalie pia timu yako. Sasa kama hii ndo plan ambayo unataka kuondoka nayo, unataka kukimbia nayo, definitely unahitaji kuwa focused kweli kweli. Unahitaji kuwa focused. Na unajua focus ni kitu gani? Ukiangalia hii mishale hii, kuna hii ya mbali huku ambayo hata ionekani vizuri. Huku ndo April huku CC 55 wala zisikuumize kichwa. 45 huku wala zisikuumize kichwa. 30 zisikuumize kichwa, 20 zisikuumize kichwa, 10 zisikuumize kichwa. Plani yetu hii hapa tunaiona ya miezi 6 jamani. April huku, March huku, February, January, December. Ipi ambayo inabidi uwe nayo clear? Ipi ambayo inabidi ufocus nayo? November. November ndo hii hapa ambayo inabidi ufocus nayo. Lengo uweze kusmash your target November. Ili uweze kusmash your target, kuna vitu ambavyo inabidi ujikumbushe. Inabidi ukumbuke ya kwamba ili nitimize lengo langu la November, ili kazi lazima ipigwe. Hii nitimize lengo langu la November, kuna vitu nitakosea. Kuna meeting nitaandaa zitagoma. Unajua ukizoom na hii November hii ukaizoom, utagundua ya kwamba ingawa kuna lengo umetimiza, lakini kuna vilivyoshindikana huku.
Kuna one to one, kuna watu utawalika one to one hawatakuja. Kuna watakaosema nitajoin hawatajoin. Kuna watakaosema niletee C9, utaenda utaichukua utaipeleka, atakwambia nimeambiwa madawa hayafai, ataacha. Ili usmash hili lengo utahitaji kumiss a lot. Ukisikia mtu amesmash lengo la mwaka, kuna miezi kadhaa ambao aliporomoka. Ukakaa na Kazimili akamwambia naomba unionyeshe system yako ya January mpaka sasa hivi, atakuonyesha kuna miezi mingapi ambayo alikuwa ameweka lengo alafu hilo lengo alikutimia. Yaani ukiweka lengo jiandae kufeli kwenye vitu vingine, lakini focus yako ibakie pale pale. 5cc recruiting two people. Mi kuna challenge nataka niilete hapa kwenu leaders. Challenge ya activities. There's a challenge ya activities ambayo mimi nataka ni share na kila mtu ambaye yupo hapa. The activity challenge that I want to share with you. Kuanzia leo tunavyoongea mpaka kufika Jumamosi ijayo. Kama Jumamosi ijayo tutafanya meeting kama hii asubuhi tena tutaambiana. Lakini kuanzia leo mpaka Jumamosi ijayo, I want to challenge you champion. Fanya one to one za face to face. Sio video, one to one ya face to face, 7 mpaka 10. 7 mpaka 10. Hilo lengo ni kubwa sana, kubwa. Kubwa sana. Kufanya one to one 7 ndani ya usiku 7 sio lengo dogo. Ni lengo kubwa. That's the ndio maana naita challenge. Challenge. Cha pili, kabla ya tarehe 20, kabla hatujaenda Magoroto, hakikisha umeandaa group meeting moja. Group meeting ni kitu gani? Hii group meeting ni ya kwako wewe. Yaani mimi kama Enos niwapigie simu marafiki zangu wa karibu, ndugu jamaa, niwaalike tuwafanyie presentation. Mimi kama Enos ni run ads, nitafute strangers, niwaalike niongee nao katika group. Kabla ya tarehe 20 fanya group meeting moja. Hii wiki inayokuja fanya one to one 7 mpaka 10. Kwa nini nimeweka hizi activities hapa? Kwa sababu lengo letu November pia uweze kurecruit. Usipo recruit yale malengo ya mbele kule itakuwa shida kuweza kutimia. Itakuwa ngumu kuweza kuyatimiza. This is the focus ambayo I want to suggest to you champions. Yes, tuna lengo, tuna milioni 60 zinatusubiri mwakani, tuna milioni 30 zinatusubiri mwakani, tuna milioni 10 zinatusubiri mwakani, lakini inabidi turudi nyuma up to now November. November hii inatakiwa nifanye nini? Alafu turudi sasa hivi natakiwa nifanye nini? Kwa hiyo tuseme kipenga kimepulizwa rasmi. We are going to rush for these activities. Kipenga kimepulizwa rasmi, we are rushing, we are running for these activities. Zinawezekana. Na ili uweze kufanikiwa vizuri kwenye biashara, kuna siku moja niliwahi kuhojiwa mahali nikaandika speech yangu ndefu sana. Na speech yangu ilikuwa imelenga kwenye mambo mawili, kwamba ili uweze kufanikiwa kwenye biashara yetu ya Forever, unahitaji mguu mmoja huo unapiga kazi, mguu mwingine huo unafanya personal development. Mguu mmoja unapiga kazi, mguu mwingine unafanya personal development. Hii miguu ikienda vizuri sambamba, utakwenda mbali sana. Sasa tukiweka hii plan ya kazi bila kuweka plan ya personal development, hatutakutendea haki champion. Hatutakutendea haki. That's why ni muhimu tuweke plan zote. Plan ya kazi, lakini pia na plan ya personal development. Na kwenye plan ya personal development, kitu ambacho ningependa tu focus nacho as a team, as a country, Tanzania nzima, let us focus kwenye hichi kitu kimoja. Fanya vitu vingi, jifunze vingi, watch so many videos, lakini there's one major thing ambacho ningependa tufanye as a country. Na hichi kitu ningependa tuanze Jumatatu. Jumatatu. Ukiweza kuanza mapema zaidi sawa, lakini Jumatatu wote tuhakikishe tumefanikisha. Kama uko mbali tutajua namna gani ya kukusaidia kukufikishia, ila tutakufikishia. We want to read this book. Tusome hichi kitabu cha GoPro cha Eric Worre. Hichi kitabu kinaongelea 7 steps, hatua 7 za kuweza kuwa mtaalamu wa network marketing. Yaani hii network marketing usiibipu, uwe mtaalam. Kesho kesho kutwa ukisema isee na ama nchi naenda nchi nyingine kujenga Forever, uweze kuijenga upya kutoka sifuri alafu ikue. This book will be our book of the month. Tusome hichi kitabu kiwe kitabu chetu cha mwezi. Hichi kitabu kinauzwa shilingi 25,000. Na mimi nitatoa nafasi kwa wote ambao mtataka mkipate hichi kitabu Tanhouse au mkoani. Hiyo ndo ofa ambayo nitaitoa, lakini ofa inaisha Jumatatu. Ukituma 25,000 yako mpaka Jumatatu, kitabu chako utakikuta Tanhouse. Kama upo mkoani, mimi nitakupa ofa, nitakusafirishia hiyo ofa, kitakujia huko ulipo, ili tuanze kukisoma hichi kitabu immediately. Hizi 7 steps ambazo zimeongelewa hapa ni muhimu sana. Atafundisha namna ya kupata prospects, namna ya kuwaalika, namna ya kufanya presentation, ndio hizo skills ambazo zitafundishwa, namna ya kufanya follow up, namna ya hawa watu kuwafanya wa join au wanunue.
Unajua mtu unaweza ukawa unaongea na watu wengi, follow up kibao, lakini watu hawajoin, hawanunui. Kuna skill unahitaji. Huyu mtu amejoin, namna gani unamfanya aanze kwa kishindo? Kuna skill unahitaji, ipo hapo, ni skill namba 6. Tuna events tunazifanya. Kwa nini kila mwezi tuna events? Tunajua events ni sehemu kubwa sana ya biashara ya mtandao, na kama wewe hauendi events, timu yako haiendi events, yani umejinyima kitu kikubwa mno. Yani kama Eric Worre anaweza akaweka kitabu alafu katika hatua 7, hatua ya mwisho ameiweka ndo events. Unajua ukiangalia hizi hatua jinsi zilivyo, ni kama vile kila hatua inakusaidia upate kitu kikubwa zaidi. Prospect, kutafuta prospect ni hatua ya kwanza. Basi umpate huyu mtu, uje ujue namna ya kumwalika, akija ujue namna ya kumfundisha, akishamfundisha ujue namna ya kumfanyia follow up, ukishamfanyia follow up ujue namna ya kumfanya ajoin au anunue, akisha join umsaidie namna huyu mtu kuweza kukua, alafu baada ya hapo kinafuata events. Maanake events zinajenga, ni sehemu kubwa sana ya kuweza kujenga team yako, events. And I'm so happy actually, tunaongea hapa Jumamosi ya tarehe 14 tutakuwa tuna events. Tutakuwa tuna event Jumamosi ijayo, tutaifanyia pale Millennium Towers. Wageni wanakuja saa 9, sisi kama FBOs kama kawaida tutaanza asubuhi. Na Jumanne ofisi ya Tana House haitafunguliwa kwa sababu wanafanya fumigation. Kwa hiyo nitaomba order zote jitahidi kuzimaliza by Ijumaa. Kwa hiyo Jumanne wote tutakutana pale Millennium Towers kwa ambao mpo Dar es Salaam kuanzia saa 4 asubuhi tuwe pale members, saa 9 wageni. An event ukija ni kama vile unaenda kujazilizia. Kuna watu ambao leo umewasikia kwenye testimony utawaona, kuna vitu ambao tutaingia much much deeper. We are doing everything hapa ku make sure kwamba 2021 unakuwa mwaka tofauti, na tunajua ile 2021 hiyo tofauti, 2020 Novemba na Disemba lazima iwe hatari. Novemba na Disemba lazima iwe hatari. Tutapiga kazi 7 one-to-ones, one group meeting, lakini pia tutafanya personal development. Rusha 25,000 yako ni kutafutie kitabu chako kifike Tana House, kikufikie huko ulipo faster kabisa. I will do that for you. And wakati unafanya haya mambo yote yote haya unayofanya, mwisho kabisa usisahau kufanya nini? Kusali. Usisahau kumtanguliza Mungu. Mimi nimeona watu wengi ambao wanafanikiwa huwaga wanamtanguliza Mungu. Kwa hiyo usisahau kumtanguliza Mungu kwenye kila plan. Kabla hii meeting nilisali jana, leo nimesali, kabla ya kuanza kuongea nimesali, because I want to make sure unasikia kile ambacho unahitaji kusikia. I want to make sure, yani siongei kutokana na ninavyowaza mimi, yani Mungu aongee kwa kupitia mimi, Roho Mtakatifu aongee kwa kupitia mimi, ili wewe upate kile ambacho unahitaji. Tumeshare mambo mengi, wewe kuna ambacho kimekugusa. Hem, kichukue nenda kakifanyie kazi. Kichukue nenda kakifanyie kazi. Mimi nawapongeza sana. Wow. I can't believe, but kuna mtu hapa ambaye ameshatuma hela yake ya kitabu kabisa. It's surprising. Warda Sharif, umetisha sana. Warda amekuwa mtu wa kwanza kutuma. That is leadership. This is amazing. Honestly, I'm surprised and very, very happy and excited. Congrats kwa kuwa mtu wa kwanza kabisa kununua kitabu chako cha GoPro. Let's go and make it happen, guys. We don't want Forever Tanzania tubahatishe hii biashara. Tunataka biashara tuijenge kweli kweli na tuwe fit kweli kweli, maana hili dude linaitwa Forever ni likubwa jamani, ni lidude likubwa hili, yani we have to maximize. Kama kuna watu hapa hapa Afrika wanapiga karibu milioni 200 kwa mwezi, milioni 200 kwa mwezi jamani, milioni 60 kwa mwaka imekutingisha. Sasa imagine milioni 200 kwa mwezi, yani unanunua Vogue kila mwezi. Can you imagine that? Ukiimagine hivyo utajua ya kwamba hii biashara Forever ni kubwa. Let me wish you all an amazing month of November, guys. November ni fupi na tutapambana, na pamoja na ufupi wake huo tuna smash CC zetu 2000, tunaenda kuzitandika. Will be amazing. Kila siku tutaitumia vizuri, tutapush like never before, and I'm 100% sure we are going to the top. We are going to the top. I know tunavyomaliza huu mwaka tutakuwa tuna brand new supervisors wa kutosha, brand new managers wa kutosha. Mwakani ndo sitaki hata kuwazia, maana ni hatari, hatari, hatari na nusu, hatari na nusu. Thank you all so very much, na niwatakie heri kwenda kufanyia kazi haya yote ambayo tumeongea hapa. Kinachobakia hapa ni kwenda kupiga kazi, na tusahau leo ni tarehe 7, maanake leo tunamaliza wiki ya kwanza ya mwezi Novemba. Kama bado hujafanya order, tuna masaa kama mawili hivi ya wewe kuhakikisha order yako umefanya. Hebu jichallenge, jichallenge. Ukimaliza tu hapa, rusha order yako online. Make your order, make your order, make your order. Usikubali wiki imepita una 0 CC, usikubali. Make your order. Thank you so very much, and nawatakia wote heri na mapambano mema. Asanteni sana, tumefika mwisho kabisa wa meeting yetu. Asante sana.